Treni eneo hili tunakutana na wadau kama wote wakielekea eneo fulani. Sasa hapa walikuwa ni si muda mfupi wanaweza kushuka sasa. Ndipo pale askari akawa anapita na kuweza kuwauliza maabiria wanaendeleaje eneo lile. Sasa pale pale ikatokea sitofahamu, yani treni ile ikaingiwa na trafu moja, yani ikawa imehama njia. E bwana na unajua kama njia za huku mbele, yani njia ni za chini. Kwa hiyo treni inapita njia za chini. Kwa hiyo sasa ile treni ilikuwa limepata kama trafu fulani hivi, kwa hiyo ilikuwa limeyumba, ilikuwa limewatupa watu wote kama enda chini. Sasa baada ya kwenda chini, treni lile basi lilikuwa limehama njia, limeenda kutobokezea sehemu nyingine tofauti kabisa. Sasa hapa wanafungua mlango kutoka nje, wako polini, yani wako chaka. Sasa pale kilichotokea ni nini? Baada ya ile treni kupata trafu, vichwa kiliendelea sehemu nyingine, na hichi kipande ambacho kilikuwa ni namba 5 kilikuja, yani behewa tuseme, ndio kusema behewa, lilikuja upande mwingine. Kwa hiyo lilikuwa limegusa sehemu ya ukuta, lilikuwa limetoka nje, yani limetoka nje kabisa, then limekuja kuwatupa mpaka polini. Kilikuwa ni kipande kimoja ambacho kimekuja eneo hili. Basi watu wakaanza kutafuta solution the way wanaweza kujikomboa uweze kwenda sawa. Tunakutana na dada mmoja akiitwa Kill eneo hili. Basi alikuwa anaongea na askari kuweza kumuuliza ni utaratibu utakuwaje au watarudije walikokuwa wametoka. Kwa baada hapo kakusanyika wote pamoja, basi fire wakawa wamefika eneo lile kwa ajili ya kuweza kuangalia kama kuna ajali au kama kuna moto utawaka eneo lile kwa ajili ya kuweza kuzimisha. Lakini sasa hapo nakuja upande wa pili ni mjini. Eneo hili sasa tunakutana sana watu au wanaohusika na lile treni, wanaanza kupiga simu wakiangalia treni imepotelea wapi. Kwa hiyo wakaanza kutafuta treni ni wapi ambapo inaweza kuchoma, labda ikaweza kutobokezea sehemu nyingine. Kwa hiyo wakaanza kutafuta labda huenda utaikuta ile treni itakuwa imepata trafu ndani ya ile handaki. Kwa hiyo waliweza kutafuta sana eneo lile, lakini treni haikuweza kuonekana, bali waliweza kukuta matairi tu. Yaani treni haikuweza kuonekana eneo lile. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa wakaangalia sana, mwisho wa siku wakatoka mpaka upande wa pili kabisa, yani wakawa wametoka eneo lile wamekuja upande wa pili. Basi wale abiria wakaanza kutafuta utaratibu wa kuweza kurudi, yani kurudi walikotoka. Maana sasa walipokuja kutokezea huku ni tofauti kabisa, yani wanasema ni nje ya dunia, unaweza kusema kwa namna moja au nyingine, maana train imeenda kuingia sehemu unknown place. Baada ya hapo sasa wakaanza kupiga tathmini, wakaanza kuja kujirekodi, kuja kuwatumia watu kule, lakini mwisho wa siku signal haziwezi kuwepo, kwamba hakuna cha WhatsApp wala cha Facebook wala cha Telegram, hapakuwa na mtandao, yani palikuwa no signal. Kwa hiyo basi eneo lile sasa ilikuwa ni shida, njaa zikaanza kuwapiga. Ni siku ya pili sasa, hakuna maji, hakuna chakula. Sasa unafanyeje? Basi wakawa wamefanya juu chini, wakawa wamepata chakula, then wakawa wamepata. Hapa tunakutana bidada mmoja akijulikana kwa jina la Yani. Hapa sasa alikuwa anajaribu kuangalia the way anaweza kujikomboa eneo lile. Kwa hiyo amekula dada mwenyewe, amekula crazy moja fulani hivi kibongo bongo, huwezi kuikuta hii. Hii iko mbele tu ya eneo Machina huko Hong Kong, unaweza kuikuta mzigo kama huu. Sasa baada ya hapo basi kama toka basi wakawa ni ndugu. Sasa utafanyeje? Maana sasa no way out, inabidi tu maabiria wote wawe ndugu kwa sababu tayari pamesha kuwa na shida. Kwa hiyo lazima waungane na wawe kitu kimoja. Basi wakaanza kufanya jitihada za kuona namna gani vipi wanaweza kulitoka lile eneo. Tunakuta mwamba mmoja anaitwa Sami. Eneo hili sasa Usani akawa anatafuta eneo kwamba huenda akachobokezea sehemu nyingine. Kibahati mbaya akamefika eneo hili akakutana na mwinuko mkubwa, kwa ikatokea jamaa akachikifika akaanguka chini. Upande wa pili watu wanapiga tathmini, wanatoboaje, ngumi zinaanza, watu wanagombana na chakula, yani pale pakawa hapatoshi nguo kuchanika. Basi huyu mwamba naye anajirekodi tu muda wote ili mtandao ukirudi aweze kujipost. Si ndo wazee wa YouTube hawa, hatuwezi kujua ndo kama kina wenyewe hawa. Wewe bwana sikia, subscribe, share, like and comment, tuwe pamoja kwa sababu mzigo huu ni mrefu alafu nina vipande kama vyote. Naomba tuwe pamoja kwa sababu sio ukakosa vipande vinavyofuatia. Basi watu wakaanza kuangalia ramani, kuanza kuangalia magazeti ni namna gani vipi wanaweza kujikomboa eneo lile. Kwa hiyo kuna mzee mmoja akawa kaenda kaokota kopo ambalo ilikuwa kopo sasa linaonyesha kwamba lina expire 2020, yani ukaonyesha 2026, yani 2026. Kumbuka sasa hivi tuko 2024 sasa. Ila mzigo huu unaonyesha 2026. Kwa hiyo wakaanza kutafakari, wanaanza kufikiria, kwa hiyo kumbe wameenda dunia nyingine ambayo yenyewe kwa sasa iko 2026. Kwa hiyo wametoka 2024, sasa hivi wako 2020 ngapi? 2026. Kwa hiyo wenyewe wamevuka miaka miwili. Yani eneo hili sasa walilokuja lina miaka miwili mbele. Basi wataanza kupiga tathmini kwamba wamekuja ulimwengu gani. Wakaanza kupiga tathmini wanatoboaje. Sasa trend limeshatupa huku na kilichokuja huku ni kichwa kimoja tu. Basi watu wakaanza kukoana eneo lile, basi wakabidi wawe ndugu, wakaanza kutafuta maandraki ya kuweza kulala kwa usiku ule. Kwa Kwa hiyo baada ya hapo wakaanza kutafuta solution namna gani vipi wanaweza kurudi walikotoka. Basi wakaanza kuzurura sana eneo lile. Basi mwisho wa siku baada ya kutembea sana waliweza kwenda kukuta vitu tofauti tofauti, yani eneo lile. Sasa baada ya kuwa wametembea sana wakakuta eneo ambalo linapatikana maji. Kwa hiyo wakagundua kwamba hapa kumbe maji ndio yanakupatikana. Kwa hiyo wakagundua kwamba huenda hapa maji yatawasaidia na tutaweza kupiga maisha. Kwa hiyo baada ya hapo basi wakaanza kutafuta namna gani vipi wanaweza kujikomboa ndani ya lile eneo, kwa sababu kulikuwa kuna msitu kibongobongo, unaweza kusema ni kama msitu wa Amazon area. Kwa mwisho wa siku basi wakawa wanatafuta chance ya kuweza kutoka eneo lile. Basi wanaandaa chakula jioni, wanakula pamoja, wanachemsha chai, wanakula pamoja, yani wakawa ni ndugu. Upande wa pili huku watu wanahangaika na kupiga tathmini kwamba wanaweza kuwarudishaje wale watu, kwa sababu of course bewa moja limeshapotea eneo lile na halionekani na halionekani limepitia wapi, na hawa huku pia hawana mawasiliano ya kuweza kurudi walikotoka, kwa sababu kichwa kilichokuja huku ni kipande kimoja tu ambacho ni namba 5, yani bewa namba 5 ndilo lilokuja huku. Najua kwa wale wazee wa Kigoma Tabora mtakuwa mnanielewa nini naongelea neno behewa au naongelewa TT 5, na hizo mtakuwa mnanielewa. Hii ni kwa wale tuliotumia sana matreni enzi hizo, Tabora, Kigoma, Morogoro, Dar es Salaam. Basi watu wakawa wanapiga. Basi mwisho siku leo God ana bless kidogo, mvua eneo hili inaanza kunyesha. Basi mvua kaanza kunyesha, basi wakaanza kupata maji, wakaanza kuishi vizuri. Sasa wakaanza kutengeneza dunia yao sasa, wakawa sasa kina Adamu na Eva eneo lile, wakaanza sasa kutengeneza maisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wakawa wanakula matunda yanayopatikana eneo lile. Sasa hapa dada mmoja huyu anapata shida, yani headache iliweza kumpata eneo lile kutokana palikuwa mazingira si rafiki. Kwa hiyo watu wakaanza kutengeneza mazingira ya kuweza kuishi eneo lile. Basi baada ya kuja upande wa pili waliweza kukuta kwamba tia kuna behewa lingine ambalo lilianguka, lakini lenyewe lilisambaratika kabisa. Yaani watu hata hawakuweza kupona hata kidogo. Kwa hiyo watu of course iliwauma sana. Basi wakarudi ndani, wakawa wamesali, basi wakawa kitu kimoja eneo lile. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo sasa wakaja eneo la pili, ambapo sasa hapo waliona kama kuna mtu upande wa pili. Wakaanza kujiuliza huyu mtu au hii dunia ndio ina watu. Wakaenda kumkuta mzee mmoja ametoka na damu sana baada ya kutembea kwa umbali mrefu. Wakaanza kujiuliza huyu mtu ametoka wapi na tupo kwenye dunia ya 2026. Basi jamaa alikuwa na kidogo na shida tumboni, wakaenda kutafuta dawa ya mitishamba, wakaweza kumletea ili waweze kumponyesha, ili aweze kupona. Bwana, sasa hapa yalianguka matreni mawili eneo hili. Naomba uwe subscribe, share, like, tuwe pamoja kwa sababu mizigo hizi ziko miwili na nitazileta kwa episode. Kwa hiyo hapa nimecheza na episode ya kwanza, then nitakuwa na episode ya pili. Naomba tuwe pamoja. Subscribe, share, like and comment. Tuwe pamoja kwa kigongo kinachofuata. Mzigo umesimama. Asante kwa na mimi. Bye.